إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار عياذا بالله. إخوة الإيمان، في هذا اليوم المبارك سنعيش مع موضوع يقول علامة القيامة الكبرى. نمحمد الله سبحانه وتعالى، namtakie rehma na amani kipenzi yetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikhwata al-iman, katika siku kama hii tukufu, kwa hii muda mchache ambayo kwamba tuko nayo, tutaishi na inwani ambaye inasema alama ya kiyama ambazo ni kubwa, tutaishi nayo insha Allahu taala. Kama mnavyojua dunia hii ambayo kwamba tunaishi, kuna siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ataiondoa watu juu yake na itakwisha, na ina alama zake ambazo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametueleza wazi ya kwamba kuna alama ndogo ndogo ambazo zitatangulia kutokea, halafu zitafatwa na alama kubwa kubwa ambazo zitaonyesha wazi ya kwamba ni mwisho ya dunia. Alama ndogo ndogo ambazo zitatokea zimetokea nyingi sana, ni alama zaidi ya 60 ambazo nimezikusanya alama zaidi ya 60 hizo, inshallah taala tutaishi nayo wakati mwingine. Mmoja katika za hizo alama ndogo ni kifo ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ingawa hata baadhi ya masahaba wanasema hata utume ya Nabii Muhammad ni moja katika alama ndogo, lakini kwa sahihi inaanza na kifo ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na mengineyo. Lakini leo inshallah tutaishi na hizo alama kubwa kubwa biidhnillahi taala, halafu tutaangalia alama ndogo ndogo kwa wakati mwingine inshallah. Kitu ambayo kwamba hamna shaka na Waislamu wote wana iman na yaqeen juu ya hiyo, kiyama itakuja na itasimama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha wa anna Allaha yab'athu man fil qubur. Hakika ya saa ya kiyama, siku ya kiyama inakuja, itakuja, wala hamna shaka ndani yake. Atakayeshuku ya kwamba kiyama haimo ni kafir, si muslim wala mu'min tena. Akikataa mtu kukanusha hamna kiyama, huyo amekufuru, Kwa hivyo kiyama inakuja na itakuja na hamna shaka. Kitu kingine ambaye kwamba haina shaka, wa anna Allaha yab'athu man fil qubur, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawatoa wale ambao kwamba walikufa wako ndani ya makaburi, Mwenyezi Mungu atawatoa. Kinyume na imani ya mandugu zetu ambao wanasema ya kwamba aidha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun aw abauna alawwalun. Allah anasema qul innal awwalina wal akhirina lamajmu'un. Je, tukikufa tuwe mifupa na mchanga tukamalizika ndani ya hiyo mchanga, tena tutaregeshwa, tutarudishwa mara nyingine na mababa zetu na mababu waliokufa, wao nao pia watarudishwa, watatolewa, watarudishwa uhai tena waamuke. Mwambia Nabii Muhammad, hakika wale walikufa mwanzo wa kwanza na wale wa mwisho wote ni wenye kusanywa na kurudishwa, kuletwa siku ya Kiyama. Basi wale walisema ya kwamba hiyo ni mchezo, Allah anacheza subhanahu wa ta'ala na akili ya watu, ati watu baada ya kufa wanarudishwa, wakasema ya kwamba hiyo ni mchezo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawapatia mifano nyingi sana Rabbuna tabaraka wa ta'ala, ambaye ametendeka juu ya mgongo wa ardhi huu na nyingine itakaotendeka na nyingine Mwenyezi Mungu anawauliza yule ambaye kwamba amewaumba kutokamana na manii, kutokamana na hiyo maji chafu, alafu akawapitisha hizo stages ambazo kwamba mmepita, kwani huyu hawezi kuwaleta nyinyi tena mara nyingine? Idhan wazi kwamba hakika ya kwamba watu baada ya kifo wakiingia ndani ya kaburi zao, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwatoa. Sura ya 22 aya yake ya 7. Alama ya kwanza ambaye itatokea, ikhwatal iman, ambaye ni alama ya kiyama, ambaye kwamba ni alama kubwa, ni ad-dukhan. Naam, kuna alama ambayo kwamba zitatoka Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kubadilisha hii ardhi na kutayarisha watu kwa kuelekea mahshar ama yani mahshar ama qiyama ama uwanja wa qiyama. Mwenyezi Mungu atazileta alama moja hadi ya nyingine ambaye inawafanya wanadamu ya kwamba ni mwisho ya dunia, yani wajue ni mwisho ya dunia. Mabadiliko yatatokea. Miongoni ya haya mabadiliko, moja ya kwanza ni ad-dukhan, moshi meusi kutokea mbinguni, inafunika ardhi, na moshi kama hiyo inaua watu. Naam, inaua watu moshi kama hiyo, ila wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaandikia wasife, ila wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaandikia wasife. Na baadhi ya ulama wanasema ya kwamba kwanza atatokea Dajjal, pili itatokea Dabba, tatu Isa ibn Maryam, nne Dukhan na mengineyo. Lakini insha Allah taala tuanze na Dukhan. Hii ad-dukhan ikitokea, ikhwatal iman, ama hizi alama 10, moja ikitokea basi imani haisaidii, tauba haisaidii, mtu kukimbia kufanya amali njema haitomsaidia, ni bure. Na ujue kwamba watu ya maulimwengu wote, watu wa dunia yote, bila kulinganiwa, bila kupewa mawaidha, Bila kushauriwa na mtu yeyote, wote wataamua kuinua mkono, watataka kusilimu, watataka kujisilimisha kwa Mwenyezi Mungu, watataka kutubu, watataka kurudi kwa Mwenyezi Mungu, watataka kuswali, watataka kufanya ibada tofauti tofauti. Lakini siku kama hiyo la manfa, haitosaidia. Tutakuja kuona katika baadhi ya ahadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abi Huraira anasimulia kutoka kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema badiru bil a'mali sita, mujiharakishe kufanya bidii katika kufanya vitendo mema kabla ya mambo masita kutokea duniani. Kabla ya mambo masita kutokea duniani, mfanye bidii, mfanye amal, mfanye vitendo, murudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tulua ash-shamsi min maghribiha, jua kutokea upande wa magharibi. Watu wamezoea jua unatokea upande wa mashariki, lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatueleza ya kwamba kiyama ikikaribia jua unatoka. Kwanza kabla niende huko, jua saa hii ikienda upande ya magharibi, ikizama, unaenda wapi? Jua unaenda wapi? Mwajiuliza. Hii jua tunaona asubuhi unatokea, jioni unaingia, unaenda wapi? Jua kama hiyo inaenda wapi? Alitufundisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, jua inapotua, inapoingia, inapozama, inaenda chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inasujudu. Jua inasujudu, inamuuliza ya Rabbu, nitokee wapi? Ya Allah, sisi tunaongojea jua, usiku tunalala, tunangorota, wengine wanafanya ibada, wengine wanafanya maasiya, wengine wanakesha juu ya vitu ambazo kwamba ni za kipuzi, wengine hawalali wanafanya kazi. Basi jua wakati ilitua, ilienda chini ya arshi ya Allah, inamuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rabbu, nitokee wapi? Mungu anamwambia nenda tokea penye uliko ukitokea. Anaidhinisha, haiwezi inua kichwa chake wala jua haiwezi ondoka kutokea bila ruhusa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Every single day, kila asubuhi, kila asubuhi mpaka ichukue ruhusa kwa Allah, ya Rabbi, nitokee wapi? Sababu kuna siku Mwenyezi Mungu atamuidhinisha tena, haurudi kutokea kwenye uliko kitokea. Leo utatokea na magharibi. Allah anamwambia tabaraka wa taala, kiyama ikikaribia. Kwa hivyo kila siku inachukua ruhusa, nitokee wapi ya Rabb? Wakati jua inachukua ruhusa ya kutokea upande wa mashariki, halafu inaongoja aambiwe itokee upande wa magharibi. Wanadamu wako bizi, hawajui leo asubuhi jua itatokea wapi. Wako bizi katika mambo zao, wako bizi wengine katika maasi, wengine wako bizi kufanya mambo mengine ambazo kwamba haziridhishi Allah tabaraka wa taala, wengine wako bizi kudhulumu, wengine wanapanga usiku kuua, wengine wanapanga kudhulumu mwenzao. Subhanallah. Najua inachukua ruhusa ya kutokea upande ya magharibi, inangoja ruhusa ya Allah aambie kwamba jua leo hapana, hautatokea mashariki tena, siku masiku zimeisha. Saa hii leo ni siku ambayo kwamba dunia hii mimi naimaliza, anasema Allah tabaraka wa taala itokee magharibi. Idhan ujiharakishe kufanya bidii sana kabla jua haikutokea magharibi. Wadajjal, kabla haujakutana na Dajjal ambazo kwamba tutakuja kuitaja moja hadi nyingine. Wadukhana, kabla hamkutokewa na moshi, haya moshi ambayo kwamba inatokea kubadilisha dunia. Wadabba, kabla itokee huyu mnyama ambaye kwamba inatoka Baitillahi alharam. Au khasat ahadikum, kabla hamjakufa, kabla hamjakufa, kabla hamjakufa.
Au amri al-amma, au kabla ya kiyama kutokea, kabla ya kiyama kutokea, kabla ya haya mambo masita, mfanye bidii sana kufanya ibada zenu, mfanye bidii sana kuridhisha Mola yenu, mfanye bidii sana kurekebisha amali zenu, mfanye bidii sana nyinyi kujitayarisha kwa siku ambayo kwamba mtakuja mbele ya Mola yenu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan ikhwata al-iman, lazima Waislamu wajitayarishe kila asubuhi na kila jioni kwa kufanya bidii ya kufanya vitendo mema, ili subhanallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikadiria mambo kama haya kutokea, uko tayari. Naam, uko tayari. Sababu hakuna siku ambayo kwamba jua inatokea ila umejitayarisha kwa kazi yako. Umejitayarisha kwa kazi yako na mpango yako. Kila kitu iko ready. Kama ni files ziko ready. Kama ni hisabu ziko tayari. Vitu gani utakuja kununua ziko tayari. Nini watakufanya kesho umeshajipangia time yako yote. Saa fulani naenda mahali fulani, saa fulani ikifika niko pale, saa ingine niko pale. You have your own time, ushajipanga. Kwa nini haujipange na ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? In case ikitokea penye umesimama saa hiyo vitu imetokea, utakuwa aje? Utakuwa vipi na Allah Subhanahu wa Ta'ala? You have to be ready. Mjitayarisha vile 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 umejitayarisha kwa ya dunia zako ambazo hizi ndio inasukuma haya ya akhira. Ya akhira pia lazima uko tayari nayo. Ni nini utakuwa wakati haya itakukuta? Hadithi inasimuliwa na Muslim. Hadithi ya pili, Malik ibn Ash'ar radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah, Mtume anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna rabbakum, hakika ya Mola yenu, andharakum thalatha, Mwenyezi Mungu anawaonya na kuwatahadharisha na mambo matatu. Ad-dukhana, moshi. Takapotokea hiyo moshi, Mwenyezi Mungu anawatahadhari ya kwamba muwe na vitendo mema, muwe mko tayari, muwe mumefanya mambo mazuri, muwe mumeridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu moshi kama hiyo yaakhudhul mu'mina, inamshika mu'min ama inamkujia mu'min kazukmata, kama homa. Haikudhuru mu'min, haimdhuru, inaweza muua wakafiri. Tutaona kwa hadithi yenyewe mu'min ni kama homa tu, homa yani hiyo moshi kwake ni kama homa tu. Sasa hiyo homa ukishikwa nayo tataabika kidogo, utakohoa kohoa, mapua itafungamana, kichwa itajaa, maumivu kidogo utasikia, lakini baada ya muda mchache utakuwa sawa sawa, sababu wewe ni mu'min, sababu wewe unasali sala zako vizuri, sababu wewe ni mtu ya kutoa sadaka yako na zaka yako, sababu wewe ni mtu ya kutii Mola wake, sababu wewe Muslim umejitayarisha, umesema ya kwamba yeyote itakachotokea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko tayari, ushajitayarisha. Kwa hivyo moshi kama ule ikitokea haitokudhuru wewe mu'min. Wa amma al-kafir, lakini wayakhudhu, inamchukua al-kafira, kwa mkafiri, fayantafikhu, moshi inamuingia kama balloon, inamuingia kama balloon. Yani hii moshi inakuwa adhab kwake, inakuwa iqab kwake, inakuwa punishment kwa mkafiri. Hatta yakhruja min kulli masma'in minhu, mpaka itoke kwa kila shimo ya mwili yake, moshi inatoka kwa mkafiri, kwa kila sehemu viungo ya mwili yake moshi unatoka, waliyadhu billah. Inaweza kumuua sababu bado haijo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaamrisha nafkha, haijakaribia. Wengine hawakufi, kuna wengine lakini wanakufia juu ya adhabu kama hiyo, juu ya iqab kama hiyo, juu ya shida kama hiyo. Wengine wanakufa, lakini wengine pia wanapona, lakini hawaponi kama waumini. Hautokuwa na uzuri kama ya waumini.
Moshi hiyo haitokuwa na raha kama ya waumini kwao, itakuwa ni adhabu kali, itakuwa inawaumiza vibaya sana. Hadithi hiyo inasimuliwa na Muslim, inasimuliwa na At-Tabari. Hadithi hiyo inasimuliwa na At-Tabari. Ayuha almuslimun, ikhwata al-iman, mambo ya pili ambayo kwamba inatokeza kwa alama ya kiyama, ikhwata al-iman, ni Yajuj wa Majuj. Yajuj wa Majuj ni qaum, ni viumbe ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ulama wanasema kwamba Yajuj wa Majuj asli yao imetokamana na Nabii Adam alayhi salatu wassalam, ingawa riwaya yenyewe hii ni dhaifu. Inasema ya kwamba Nabii Adam alayhi salatu wassalam aliota ndoto akiwa anafanya kitendo ya ndoa, manii yake ikaingia mchanga, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya manii ya manabii haiwezi enda bure, akaumba kutokamana na haya mchanga Yajuj wa Majuj kutoka manii ya Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Wengine wanasema, lakini al-asah wanasema ya kwamba Yajuj wa Majuj wametoka Taki ama Turk, na ni viumbe ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu amewaumba. Na Yajuj wa Majuj ni famili mbili, kuna Yajuj na kuna Majuj. Yajuj ni over 400,000, 400,000 na zaidi. Yajuj vile vile idadi yao ni 400,000 na zaidi. Na wamesema ya kwamba tangu watokee mpaka leo mmoja yao akizaliwa hakufi mpaka azae watu 1,000 amewaona kichwa yao. Mtu mmoja anazaa 1000. Sasa watazaana mpaka wapi? Dhul Qarnain huyu wengine wanasema ni Abdun Salih, hiyo ndo rajih. Dhul Qarnain ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala amempatia ufalme wa kuzunguka dunia mashariki na magharibi kote duniani. Wakati alipoenda baina saddaini, kwa hiyo mamlima, akawapata qaum kama hiyo, watu ambao kwamba wao ni, akawapata watu wale Yajuj wa Majuj wanasumbua, ni watu ambao kwamba wanakaa juu ya mgongo wa ardhi ya Mwenyezi Mungu, wanaabudu Mwenyezi Mungu, wanalima, wanafanya kilimo, wanafanya mambo yao. Lakini Yajuj wa Majuj wanatokea kati ya hiyo milima miwili, nyuma yake wanatokea, wanaharibu vitu zao. Akawaomba Dhul Qarnain aweke ziba, aweke kitu ya kuziba pale, azibe pale. Qulna ya Dhul Qarnain inna Yajuja wa Majuja mufsiduna fil ardi fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Dhul Qarnain, Allah ndiye amekuleta, tunataka tukupatie mapato, tukupatie ujira uweze kufunga kati yetu na haya Yajuj wa Majuj wasitusumbue, sababu wametusumbua. Yajuj wa Majuj wamesumbua, wanamwaga damu, wanaua watu, wanaharibu mimea, wanafanya vituko. Hii sehemu ambayo kwamba wanatutokea, funga. Akasema sitaki mali kwenyu, mimi mwenyewe ni Allah amenijalia kila kitu, basi mnisaidie na nguvu zenu. Akajenga, akajenga, ni kisa kirefu sana. Akamaliza kujenga, basi Yajuj wa Majuj wanaishi sehemu ambayo kwamba imefungwa na hakuna sehemu ya kutokea. Lakini wakati ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia ya kwamba Yajuj wa Majuj mahali ambayo kwamba wanaishi ndani ama wanakaa ndani imefunguka kidogo. Kwanza kisa ya Yajuj wa Majuj inapatikana katika sura ya Naam.
Katika sura ya 18 aya ya 94 na kwenda juu. Aya ya 64 ni aya ambazo kisa kama hiyo inaishia. Kwa hivyo ikhwata al-iman, Zainab bint Jahsh anasimulia, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akaota, yani alikuwa amelala. Istaiqadha, akaamuka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama min naumin, katika usingizi siku moja, wa huwa muhmarul wajhi, akiwa uso yako imekuwa mekundu, uso ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imebadilika, imekuwa red. Akaamuka fazi'an, katika riwaya nyingine akiwa ameshtuka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa huwa yaqulu, ili hali Mtume anasema la ilaha illa Allah, hakuna mola ya kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu. Wailul lilarabi, ole kwa Waarabu, sababu Waarabu wamekataa kuamini Allah subhanahu wa ta'ala, wamekataa kuamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wamekataa kufuata kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema wailul lilarabi, ole kwa Waarabu, min sharrin qad iqtaraba, kwa shari ambayo kwamba imekaribia. Tazama, zingatia wakati gani Mtume anasema wailul lilarabi min sharrin qad iqtaraba, kwa Waarabu kwa shari ambayo kwamba imekaribia, ikitokea tu balaa kwao, sababu hawajaamini Allah wala mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hawajafata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye ni Qur'an. Ni zama yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya Rasulullah, kwa nini ole kwa Waarabu? Futiha, imefunguliwa. Alyauma, leo imefunguka, ni wakati yake Mtume sallam. Min radmi yajujin wa majujin, kipigo na sehemu imefungwa ya Yajuj wa Majuj, nyumba yao yale ambayo kwamba imefungwa, sehemu ambayo kwamba wako ndani ambayo imefungwa, leo imefunguliwa. Mithla hadhihi, kama hii, Mtume anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Wa aqada ama waallaqa, Mtume akashikanisha ibhamahu, mkono wake ambaye kwamba kubwa, billati taliha, kwa ile ambaye kwamba inafuata kidole ya kulamba, akasema leo imefunguliwa min radmi yajujin wa majujin mithla hadhi, imefunguliwa sehemu kama hiki. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni wakati wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. What about today? Na ikifungika inaendelea tu kufungika, ikhwatal iman, na hawatoki ila siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaandikia wao nao kutoka duniani kuenda kutembea duniani, na wao washawekwa katika alama kubwa ya kiyama. Siku hiyo ndio wataanza kutoka. Qalat Zainab akashangaa akasema, ya Rasulullah, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, anuhlaku wa fina salihun, je, ya Rasulullah, tutaangamizwa wakati kuna watu wema ndani yetu? Wewe uko ndani yetu ya Rasulullah, wewe uko, kina Abubakar wako, kina Umar, kina Uthman, kina Ali, sahaba wazuri wako. Ya Rasulullah, anuhlaku wa fina salihun, tutaangamizwa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuangamiza wakati kuna watu wazuri wazuri wanapatikana ndani yetu. Qala, Mtume akasema alayhi salatu wassalam, na'am na'am, idha kathura al-khabuth, naam, itatokea mutaangamizwa, mutamalizwa. Allah hana haja na nyinyi. Mabaya ikikithiri, mabaya ikikuwa mingi, maovu zikikuwa nyingi, haramu zikikuwa nyingi, upotovu zikikuwa nyingi, zinaa ikikithiri, uwizi na vitu ambazo kwamba uwaji ikikuwa nyingi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja na nyinyi wala hana haja na dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala, uovu ikizidi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangamiza nyinyi.
Sababu ishawaangamizwa watu ambao kwamba manabii walikuwa ndani yao. Wapi watu wa Nabii Nuh alayhi salatu wassalam? Lut watu wake wako wapi? Musa alayhi salatu wassalam watu wake wako wapi? Annabii kabla ya Nabii Muhammad, Isa alayhi salatu wassalam watu wake walikuwa vipi? Wao walikuwa ndani yao. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaambia nabii, ondoka we nabii, sasa hawa watu hawatokuamini, hawa watu sasa hawatokuamini, wewe ondoka, nenda. Nabii anaondoka tu hivi, watu yake wanaangamizwa. Nabii pia Mwenyezi Mungu anatoa roho yake Subhanahu wa Ta'ala. Idhan ikhwata al-iman, watu wataangamizwa shari ikizidi, mabaya ikizidi, maovu zikikuwa nyingi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamaliza watu. Hadithi inasimuliwa na Al-Bukhari radhiyallahu anhu na wengineyo. Hadithi ya pili, ikhwata al-iman, zama hii ambayo kwamba tunaishi ni zama ya fitna, ni zama ya fitna. Fitna kama hiki Mtume alayhi salatu wassalam ametueleza kabla ya miaka 1440 na ametueleza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tutaishi vipi tukikutana na fitna kama hii. Akasema Abu Hurairah anasimulia radhiallahu anhu, Mtume anasema alayhi salatu wassalam, wailun lilarabi, ole kwa Waarabu, min sharrin qad iqtaraba, kwa shari iliyokaribia zaidi, min fitnatin, kwa fitna yani amyaa, min fitnatin amyaa, ambaye fitna kipofu, fitna ambaye haina macho, sammaa, fitna ambaye kwamba kiziwi, haina mdomo. Naam. Bakmaa, fitna ambaye kwamba haina masikio. Subhanallah, ni maajabu. Wanadamu ndio wanasikia, wanadamu ndio wanaona, wanadamu ndio wanaongea, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo anatoa mfano ya fitna, fitna ambayo kwamba Allah anamjalia macho, masikio na mdomo, kisha anasema haina masikio wala haina mdomo wala haioni. Fitna mbaya, fitna ambaye ni giza. Leo ndio tunaishi fitna kama hiyo. Kitu kidogo ikitokea tu mtu anatiliwa kidole, amefanya hivi, amefanya hivi. Labda umefanya kitu mzuri, kitu ambaye kwamba ni ina manufaa ya umma, ina manufaa ya Kiislamu, lakini wewe unaashiriwa na tabia mbaya, unaashiriwa na mambo mabaya. Ni fitna. Naam, fitna kama hii lazima, ukiwa umeona fitna kama hii, kuja uchukue hadithi kama hii ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, uishi na hadithi kama hii. Namaliza na hii, Mtume anasema alayhi salatu wasalam, fitna kama hiyo afadhali ukae unyamaze kutokamana na fitna kama hii, hata kama unaeneza kheri, unafanya mambo mazuri, yani wewe ni mtu ambaye kwamba Allah anajua tabaraka wa taala, hauendi isipokuwa na kitu mzuri. Mara nyingine ni mzuri unyamaze, sababu Mtume anasema alayhi salatu wasalam, fitna kama hiki, alqaidu fiha, yule amekaa ndani yake, khairun, ni bora, min alqaimi fiha, kuliko yule amesimama ndani yake fitna. Na ujue roho yako ni safi, wewe ni mtu mzuri, hauongei uongo wala mabaya wala mazuri. Maybe kenye unasema ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, qala Allah qala Rasulullah. Pamoja na hiyo unaambiwa wakati fitna imezidi, watu kama wale pia si watu ambao wanafahamu dini. Basi wakati unatamka aya za Mwenyezi Mungu waweza dhuriwa, wakati unatamka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam waweza tiliwa dosari. Unaketi unanyamaza. Huyu ni mtu ambaye kwamba ni akheri. What about watu ya kawaida? Watu ya kawaida afanye nini? Yule amekaa ni mzuri, ni bora kuliko yule ambaye kwamba amesimama ndani yake. Walqaimu fiha, na yule ambaye kwamba amesimama ndani ya fitna, khairun, afadhali ni bora, minal mashi Kwa yule ambaye kwamba anatembea ndani ya ile fitina. Walmashi, na yule anatembea ndani ya hiyo fitina, khairun, ni bora kuliko minasai, kuliko yule anakimbia ndani yake. Unakimbia ya nini? Unakimbia kufikisha ujumbe za uongo, unakimbia kufikisha ujumbe za fitina, unakimbia kufikisha ujumbe za kugonganisha watu, unakimbia kufikisha ujumbe za Muislamu mwenzako auliwe, waliyadha billah. Yule ametembea ni bora kuliko yule anakimbia. Na huyu anakimbia, Mtume sallallahu alayhi wasallam kakemea yeye akasema ya kwamba wailun lisai fiha min Allah, ole ole kwa yule anakimbia ndani ya fitina kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ole kwa yule ambaye kwamba anakimbia ndani ya fitina kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku gani? Yaumal qiyama, siku ya kiyama. Sababu kila unapotamka inarekodiwa, matembezi yako yanarekodiwa, matamshi yako yanarekodiwa na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naye Allah Jalla wa Ala hajalala, anakuona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua nini unakifanya, nini unatembea nayo, nini unaelezana, roho yako chafu, uhasidi wako, ulagai wako, unafiki wako. Mwenyezi Mungu ni mwenye kutazama Subhanahu wa Ta'ala. Uole wako basi kama wewe ni mtu ya kuamsha fitina ambaye imelala. Ole wako basi wewe kama wewe ni mtu ambaye kwamba unasingizia watu ambao kwamba hawana madhambi. Ole wako basi wewe kama ni wewe ni mtu ambaye kwamba ikhwatal iman hauridhii na wenzako yale unaridhia nafsi yako. Idhan ikhwatal iman, ya pili ambaye kwamba ni miongoni ya alama ya kiyama ni hawa Yaajujin wa Maajuj kutokea. Na Yajuj wa Maajuj ni watu ambao kwamba Mtume alayhi salatu wassalam mwisho wa maneno ametuambia ndani yao ya kwamba ikhwatal iman ni watu watatoka katika hiyo mipango, katika hiyo vipengo ya hiyo majabali. Wakitoka anasema wanakuja kwa bahari. Kikundi ya kwanza ikikuja kwa bahari inakunywa na inamaliza, inakausha. Ni watu aina gani? Bin Adam wanalamba, wanadamu wanalamba. Nabii Isa na waumini ndio watakuwa wataishi wakati yao, watatoroka hadi juu ya milima, watatoroka hadi ya juu ya milima. Allah anasema, ewe Isa, mimi nimetuma waja yani watu ambao kwamba wanaitwa hivi, toka na waja wangu nenda kwa mlima fulani. Nabii Isa alayhi salatu wasalam anatoroka na hawa waumini, anawapandisha mlima ili kuwaokoa na hawa watu ambao kwamba khalqullah, wao ni viumbe ya Allah, lakini khalqun khatir, ni viumbe vikali, viumbe vibaya. Wakati Allah anapandisha Nabii Isa na waumini juu ya mlima, wataanza kupanda lakini watashindwa, na Mwenyezi Mungu atawaua na mvua. Mvua kali itashuka, mvua kama ile itawaua. Na anasema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mvua kama hiyo ikiisha, Nabii Isa alayhi salatu wasallam na waumini wataka kushuka chini, hawatopata sehemu ya kuweka miguu yao, hawatopata. Khalqun adhim, ni viumbe ambazo ni wengi sana, subhanallah, wamejaza dunia maiti yao. Mtume anasema Allah anawatuma mandege kubwa kubwa ambaye inafanana na haya mandege ambayo kwamba inapenda kuzurura mabuchas na wapi. Basi mandege kama haya inakuja kuwaokota na kuwachukua na kupeleka sehemu Allah subhanahu wa ta'ala anataka. Baada ya hiyo ndio Nabii Isa ashuka. Alama ya tatu ni Nabii Isa alayhi salatu wassalam, tutaishi nayo Ijumaa nyingine inshallah taala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
إذا قربت ساعة يا لها، وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها.